Nafikiri mazingira ambayo nimekuwa, mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kibongo flavor. Nilifanya reggae na nashukuru Mungu walipokea vizuri. Mimi najua sana kuimbaga reggae. Ziko nyingi nitaendelea kufanya mara kwa mara.
Kwa hiyo tutegemee aina hiyo ya muziki ambao umeutaja hapo, muziki wa reggae wa kufanya siku.
Siwezi kuimba reggae yangu official, lakini naweza kutumia reggae ambayo inajulikana kwa ajili ya ufunguzi. Ni mjomba Mkojani, nilikuwa namzingua tu. Nilikuwa na support nyimbo kwa nikaweka tu caption ambayo itakuwa italeta attention za watu. Yeah.
Na Dulla, umekuwa ukizungumzia sana kuhusiana na imani za kishirikina. Watu wanaitafsiri vipi na wewe mwenyewe pia unaichukuliaje kwako? Kweli unawapiga misumari wasanii wenzako wa Singeli ama inakuwa ni kama utani tu?
Kuloga mimi sijui niwekeje, lakini maelezo yake nashindwa kuyatoa. Ni kweli nawaloga.
Unawapiga nyungu kabisa, ni kwamba wakiingia kwenye show wanakuwa hawafanyi vile wewe unafanya. Maana tunaona
Kwenye nyungu nishavuka huko, niko stage nyingine kabisa. Kwa hiyo
connection ya Dulla na serikali tumeona kuanzia kwa Magufuli, kwa Mama Samia, unatokea sana kwenye event zao. Connection ikoje hapo?
Dulla Makabila ni msanii mkubwa wa Singeli. Hata connection yangu haiwezi kufanana na wasanii wengine. Ndio maana hapa unaona uone watu wengi. Dulla Makabila, Sholo Mwamba, basi. Yeah.
Na unaamini nyinyi ndio wasanii pekee wa Singeli ambao mna nafasi kubwa sana katika nchi hii kwa sasa hivi?
Ipo hivyo. Ipo hivyo hata kwenye mitume. Kunakuwa na mitume the best. Hata kwenye Bongo Flava kuna wawili ambao ni best. Kwenye hip hop kila sehemu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Bongo, kwenye Singeli, mimi na Sholo ni wakubwa kuliko wengine wote.
Collab yoyote kati ya wewe na Sholo hivi karibuni, kutokana na ukaribu wenu na mnavyokuwa mna perform sana,
Nani?
collab kati yako na Sholo, maana yake nyinyi si ndo majiant katika muziki wa Singeli, tuitegemee hiyo?
Collab soon tunafanya. Soon tunafanya, nimeongea na Tito na meneja maneno. Tumekubaliana tukirudi wiki hii tupumzike, maana tumefanya show karibia 9 na mama.
Nataka unitajie nyimbo zako za muziki wa Bongo Flava ambazo ukiwa umetulia huwaga unazisikiliza.
Nyimbo zangu 3. Wimbo wa kwanza ambao wanapenda sana kuusikiliza, Bakhresa wa Harmonize. Napenda melody zake. Wimbo wa pili naupenda Kayumba, unaitwa Move On, kafanya yeye pamoja na Sharara. Wimbo wa tatu ambao wanapenda kusikiliza Hatufanani. Huo sio Bongo Flava, no, huo ni wa Martha Mwaipaja. Watatu Bongo Flava nasikilizaga wimbo wa Mbosso. Yeah. Kuna wimbo wa Mbosso ule sio mpya. Sio mpya. Sina nyota, naupenda sana.
Umemzungumzia Mbosso. Last time Dulla wakati tunapiga interview ulizungumzia kuhusu ukaribu wako na WCB. Vipi, bado still kuna maneno mtaani watu wanazungumza kwamba Dulla na WCB bado wako kwenye hitilafu? To clear, ukaribu wako vipi, bado inatajwa kama inavyoelekea?
Sina jibu kiukweli. Mimi nachoamini tu sina tatizo na mtu. WCB na waheshimu, ni watu ambao wameplay part kubwa kwenye maisha yangu. Haijalishi ukaribu haupo kama zamani, lakini mimi hata nikikutana na wasanii wa WCB nakuwa niko sawa. Sijawahi kumwona msanii wa WCB eti nikajifanya eti labda kumvimbia au kummind au nikaacha kumsalimia kwa sababu eti kuna 1 2 3. No. Mimi sio hivyo. Yeah.
La mwisho kwa mashabiki wako, la mwisho.
Nawapenda waendelee kusubscribe YouTube channel yangu. Tumetoa ngoma inaitwa Wanaongea, Dulla Makabila featuring Kajupa. Hivyo.
Pamoja sana.
Pamoja sana.